Penalti nyingine itakuwa inapigwa, anapiga. Huyu ni gavana, huyu ni Susan, fanya mambo yake msikilizaji.
Katika so ama ukipenda pale inaingia hatari.
Shukuru sana. Najua hii ndio tournament ya kwanza ya Governor's Cup. Tumekuwa na magavana wawili kwa hii kaunti yetu ya Nakuru, lakini tunashukuru sana kwa sababu wewe ndio wa kwanza kutupatia kikombe cha Governor's Cup. Tunafurahi sana kwa sababu hii tournament itaanzia ward level, iende sub county level na tukuje county level. Na kwa ward level tutakuwa na washindi na pia watapewa zawadi ya ward level. Tukikuja tena sub county pia watapewa zawadi ya sub county level, na fainali ya county nzima kwa wale washindi ambao wametoka kutoka maeneo yote ya Nakuru County, tutachezea hapa fainali na mshindi atapatiwa shilingi milioni 1. Gavana, kwa sababu ya masaa, na tunashukuru sana kwa sababu uko na kazi mingi, lakini umepata nafasi ya kuja. Kwa sababu ya masaa, nitaalika chairman wa FKF awatambue members wa FKF across our county. Baadaye nitapatia, kwa sababu ya masaa nafikiri mtaniwia radhi, tunataka kuona mechi. Tuko na mechi mbili, mechi mbili murwa. Tuko na mechi ya Grannies na Wakulima Market, na tuko na mechi ya Kivumbini FC wanacheza na wenzetu kutoka Kuresoi North. Kwa hivyo bado tunataka kuona mechi, naomba mniwie radhi kwa sababu sitawapea nafasi. Na walika chairman wa FKF awatambue members wa FKF. Asante.
Shukran sana Your Excellency, madamu wetu gavana mpendwa, Deputy Governor, viongozi wote, CEO, CCs na viongozi wote ambao wamekuja katika hafla hii. Kwanza kabisa ningependa kusema asanteni sana kwa kuja, Madam Governor pamoja na wote ambao wamekuja. Sisi kama Football Kenya Federation, mimi ni Francis Oriele, chairman wa FKF Nakuru County, na ningependa sana viongozi wote wa FKF ambao wameweza kufika mahali hapa wasimame tu wapungie gavana mkono tafadhali. Wale wote viongozi wa FKF, asanteni sana, asanteni kwa kufika. Madam Governor, hao ni viongozi kutoka sub-county zote 11 wamekuja kusema kwamba wanakuunga mkono 100 kwa 100. Sisi kama Football Kenya Federation tunashukuru sana kwa kutupatia tournament. Tumekuwa na uongozi wa county hafla karibu mbili ya tatu, na hii yako ndio imeweza kutambua vipaji za football, na kwa niaba ya wanasoka wote wa Nakuru County tunasema asante sana Madam Governor, na tunaomba sana usije kutushikilia mkono. Pia tunasema ni kwamba tunapoanza hii tournament tumetambua kwamba wewe umeamua ichezwe katika vijiji zote za hapa Nakuru County. Kwa hivyo kila kipaji ambacho kitafanyika kitafanya kazi. Alafu pia tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe ulisema tournament yako lazima kuwe na scouts na waweze kupata talanta, na sisi kama Football Kenya Federation, Madam Governor, tunakuhakikishia kwamba baada ya hii tournament talanta zote ambazo zitapatikana hapa Nakuru County tutakusaidia vile wewe mwenyewe umetuamrisha vijana wa Nakuru waweze kuonekana kama map ya dunia. Kwa hivyo asante sana, na tunasema asante sana kwa viongozi wote. Karibu sana Madam Governor.
Kwa nafasi hii naomba madam niite mheshimiwa ambaye ni wa area, Mheshimiwa Fadhili Mzuri, ili akuje awatambue wale waheshimiwa ambao wako hapa. Asante sana, karibu.
Asante sana, asante sana kwa sababu ya muda. Gavana, karibu sana Afraha Stadium. Wananchi hoye! Wananchi hoye! Harambee! Harambee! Kazi yangu ni kidogo sana, ningeomba MCAs msimame. Mahali MCAs wako, hata msiteremke chini kwa sababu ya time. Tungependa sana kila MCA aongee, but because of time tuweze tu kuwave ili watu tupigie waheshimiwa wenu makofi, tuwapigie makofi. Asanteni sana, lakini tatambua kwamba tuko na deputy speaker wetu Mheshimiwa Jeru, tuko na majority leader wetu Mheshimiwa Mutai, na hao wote wamekuja kuonyesha support kwa hii initiative. Vile imesemwa, tangu serikali ya kwanza na ya pili hatujakuwa na kikombe ya gavana. Serikali hii ndio wameona ni muhimu tuwe na Governor's Cup, na mmesikia ile pesa ambayo atakayeshinda itakuwa. Kwa hivyo ni initiative ambayo tunafaa tuunge mkono, na mimi kwa niaba ya MCAs tunaomba department mwaka ujao tutaongezea pesa zaidi ili ikuwe kubwa na iweze kung'aa. Ya mwisho nikimalizia, mambo ya sports ni kitu ya maana sana, kwa sababu inaunganisha jamii zote, makabila zote na dini zote. Vile tumeungana kwa michezo, pia kisiasa tuweze kuungana pamoja, tusitawanyishwe kwa mirengo ya kikabila, ya kidini ama ya kinini. Tuwe kitu kimoja ili tuweze kuchukua na kuchunga serikali yetu. Harambee!
Mko sawa? Upande ule. Across the wow, mbali sana. Across the field. Hamjambo. Hey, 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 energy iko sawa. Energy iko? Naona mko ready kuanza hii Governor's Cup round hii. Na sisi tumesema sports Nakuru lazima tuiangalie na tuipee the support that it deserves. Kwa sababu nyinyi wote young people, najua hakuna kitu kingine mnapenda sana kama hii sports, ndio? Na pia hiyo positive energy itasaidia pia growing our talanta itasaidia so that we make sure wenye wako na hii talent ya mpira pia tumewasupport na tumesaidia kuwapeleka mpaka mbele. Na pia nafurahia kwa sababu hatutaicheza tu hapa town, hatutaicheza tu hapa Afraha, tutaicheza huko kwa vijiji, huko Subukia ya Waseges, tucheze kwa vijiji huko Tinet, Kuresoi South, tucheze kwa vijiji huko Maela Naivasha, tucheze kwa vijiji huko Langalanga Ingilgil, tucheze kwa vijiji huko Flamingo Nakuru East, tucheze kwa vijiji huko Kibimbini, tuingie London, tuingie Shangwe, tuende Njoro na kila mahali. So I'm very excited. Na pia mjue kila team hata huko kwa wards, mkishinda pia mnapewa zawadi. As you continue to move up, muingie constituency, tuwe na cup ya county, na vile mmeambiwa hapa wale watashinda, na when I talk about that, naongea juu ya wamama kando na wanaume ya men kando, na the price is the same. Mimi kama gavana mama nimesema hakuna ile tabia ya kupatia wanaume pesa mingi na mnapea wamama wenye wanashinda pesa kidogo. Kwa hivyo wamama wangu wenye mtashinda pia yenu prize money ni 1 million shillings. Vijana, wazee wenye mtashinda prize milioni 1 million shillings. Na mnajua tunaendelea kutengeneza ma stadiums kama hapa Afraha, unaona upande ule unaendelea, ndio maana tumeweka ile mabati. You can already see the stands, na upande ule mwingine, by the time this is finished, we shall have an international level stadium hapa Afraha. Na pia sio hapa tu, inaendelea ingine huko Olenguruone tukisaidiwa na national government under the support of His Excellency the President Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kutoka hapo pia kama county.
Katika Nakuru County so that our people are able to have good sports infrastructure, muweze kucheza kwa uwanja wenye mmetengeneza. Sawa sawa. Na on top of that pia tumefanya empowerment ya vijana wetu. Kama mmesikia Sami ama Sam wenye wametuchezea wimbo hapa, wameingia huko recording studio wakiwa na wale group wengi wengine walikuwa hapa pale Bondeni recording studio. Pia tuna ingine upande wa Naivasha na tunaendelea kuziongezea. Pia tuna textile hub so that we can give the youth the practical skills zenye mnahitaji to be able to employ yourselves, employ others and be employed. Kwa hivyo kama Nakuru County hatutaki mchezo ama kuchezea vijana katika hii kaunti yetu. Sasa pia nishukuru FKF and your leadership, na waona na watambua sana, na thank you for your partnership na Nakuru County. Vile tu tumesema, this is the first Governor's Cup in the history of Nakuru County. But tutaendelea ku make sure iwe hapo kila mwaka, kila mwaka inaendelea, so that we are able to make sure that we identify and nurture talents here in Nakuru County. Kwa hivyo yangu ni kusema tuanze hii haraka sana. Ningewish as we continue to play from the ward level, tuweke discipline, tuweke teamwork, tuweke sportsmanship na itatupeleka mbali sana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Josh na wenzangu wa FKF, nataka kusema nao Riaga, we can say tumefungua or the Governor's Cup has been launched. Sasa pia tuna.
Kwa sasa yuko kwenye kikosi cha OKK Grannies, anapokezwa picha pale. Baada ya hapo ataenda kwa wandugu, kwa mabro, mabrothers wetu pale.
Huku wenzao wakiwa wamevalia zile za orange. Sasa anawasalimu kisha wapige picha kidogo, alafu wakati wote kutoka sasa mechi itakuwa inang'oa nanga rasmi. Kwa kifupi tu ikiwa nitaweza kukupatia.
Hawa ni Grannies wetu kutoka kule maeneo ya Masoko, ukipenda OKK Grannies. Piga soka safi hapa siku ya leo, tutakuwa tunakuletea matangazo tano michirizi meupe, wachezaji kutoka kule maeneo ya Kuresoi Kaskazini, almaarufu kama Kibara FC, waliopiga pamba ya kijani.
Kuratibiwa kupeana entertainment, tuweze kujipanga kwa haraka. Ukiitwa tu immediately unaingia kwenye jukwaa na tunaanza shughuli ya siku ya leo. Mwenzangu Kings.
Asante sana mwenzangu, nitaomba sote ambao tuko hapa mbele, tafadhali naomba tuweze kupatia nafasi nzuri. Mabibi na mabwana, mbele yenu ni wanamburudiko kutoka maeneo haya yetu wanatuletea tumbuizo la kwanza.
Viongozi tumewapata wanatuendesha vyema. Kenya hakuna matata, juhudi za kina mama. Kiongozi tumempata anatuongoza vyema. Nakuru hakuna matata, juhudi zake Susana. Twende mbele na gavana, katu tusirudi nyuma. Twende mbele na Susana, katu tusirudi nyuma. Na bado tutapambana, sisi sote kina mama. Na bado tutapambana, pambana, sisi sote kina mama. Wabunge na maseneta, gavana na mawaziri.
Wapi makofi yao, makofi yao jamani? Asante sana, makofi, asante sana jamani.
Na leo tumewapata pata pata, wamama wachapa kazi.
Asante sana, tuwape makofi.
2027 gavana tunampa, 2027 tena tunampa, 2027 gavana tunampa, 2027 seneta tunampa, na wapinzani wataambulia, na wapinzani wataambulia. Gavana Kihika tumeamua, gavana Kihika tumeamua. Yule aliyekana kurudi gavana wetu, yule aliyekana kurudi Susan Kihika, yule alosafisha mjini gavana wetu. Haya tusimame, haya tuongee, tumshangilie, tumpongeze. Haya tusimame,
Kuna kitu kibaya sana duniani kama shida. Hata mtu siku mwana mwanao. Haina kajukaika shida mingi ya shida bila wote. Si upande wangu wote shida wako. Kila siku shida shida haishi mpaka siku ya mwisho. Shida kama yakosekana hata kama siku ya harusi. Na wena mapesa mengi ni shida huko. Hainafanya maana haikuwa ameshiba kugeza.
Ay, jamani, jamani, tuwape makofi jamani.
Maskini wakati
Muziki, Your Excellency. Asante sana.
Talanta usawa kazi kwa vijana tumarishe. Ni mama mwenye moyo wa amani, anayejua shida za nyumbani. Tuchagueni sote jamani, nafasi ya kuleta afueni. Suzi mbele Nakuru mbele, tano tena maendeleo sawa, Nakuru twaenda. Sema Suzi we.
Haya, goalkeeper anavuta pumzi. Gavana anatisha ya kwanza, gavana anakuja. Huyu ni gavana, huyu ni penalti nyingine itakuwa inapigwa, anapiga. Huyu ni gavana, huyu ni Susan. Fanya mambo yake msikilizaji. Shukrani kwake mwenzangu, atupe zake tatu.
Tunazidi kuwakumbusha sikiliza kwanza kabla kabisa kule. Kwa wakulima. Anasema alikuwa amegusa pale. Alikuwa amegusa mchezaji huyu kwa jina China. Alikuwa amegusa pale. Lakini kidogo haikafua dafu. Tunazidi kuwakumbusha kwamba hili ni kombe la gavana, ukipenda gavana Susan Kihika Cup. Leo ni siku ya kuianza officially. Haya, sikiliza, wanabisha na wakulima kata kata, wanaokigei bado wakulima 11 mgongoni, kuite Edna anajaribu pale, lakini bado namna gani wanakwenda kwa sasa. Ni zamu ya wanaokigei
Wakati anafanyiwa zile gangaganga za mganga ambazo kama mwacha mgonjwa na matumaini, mimi nami nakujuza langu jina zote siku niite mkuu wa itifaki ya Kushni. Shughuli yangu kuhubiri injili ya soka. Kwetu nyumbani uliza waziri wa masuala ya elimu zipi atakueleza. Haya, atakwenda kupiga ikabu hii. Kijana mrefu kimo cha haja Ronald Koech. Kumtafuta 16 huyo Evans Ngetich, mwalimu Evans Ngetich. Gusa, asante, asante baba. Asante sana. Hatari ukoni. Gusa gusa mita, anawahi Ruben Mita. Mita piga pasi safi kwa jezi nambari 2 huyu Mita Ben Wangema. Inakataa kata kata msikilizaji. Wanawahi tena, badilisha machorenga chini kwa chini. Itakuwa ni counter. Hatari huko, goalkeeper anaondoa. Noah Koech huyu. Noah Koech goalkeeper huyu. Mikono mia mia, bei dola dola msikilizaji. Mwenzangu nipe tano anapopiga tama la maji.
Kazi kwa msikilizaji anamakinika mlinda lango, shughuli inakuwa namna gani?
Kabisa.
Walikuwa
Itakwenda kupigwa ile ikabu msikilizaji. Bado nipo iwapo kuna tipa amani tusaidie hapa watangazaji, pesa inapanda kupanda.
kabisa.
Itakwenda kupigwa ile ikabu, pigwa nzuri huko. Kumtafuta 14, mwite nani huyu? Joyce Jackson. Fanya nini? Tuzidi kusema asante sana gavana wetu Susan Kihika kwa kuweza kuleta michuano hii. Mpaka watu wa kutoka huko ndani Kikororo wanakuja kucheza kwa hapa, wanafunga goli. Mpaka wamefika kwa goli. Asante sana gavana, tunakupenda yote, hata tutakupea wewe mbuzi na jogoo, hata mimea tutapata yote, hata sote. Haya, anakuja tena huko, hawana Nakuru, pika tena huko. Kata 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 huko, mabeki wa Sarabu, gusa gusa. Zamu ya Kibara kule Soi wanataka wa Mungu kwa huku pembezoni kushoto kwetu msafu wa Mgaya badikiza mtu katikati ya duara, piga jezi nambari 7 Cha kiume tuliza tena huko pale sasa Isaac kupeleka huko nini wapi huko gusa tena huko hatari huko nini offside
Tunazidi kukumbusha kwamba hii ni Governor's Cup, kombe la Gavana Susan Kihika ambalo litakuwa linashirikisha timu kutoka all the world za kaunti yetu ya Nakuru 55 kwanza, na itakuwa inacheza kwenye one level.
kweli kweli kabisa kweli. Ukiangalia chini kwa chini hivi benchi ya timu ya Kuresoi utamuona waziri Benso yuko pale, vile vile yuko pale, wanainua mikono wanaambia gavana, angalia sisi watu wa ushago tunapata goli, tunapata goli.
Naam.
Haya, huko huko, asante sana gavana, unafanya mpaka waziri wa masuala ya kilimo anashindwa kuketi kiti ya kibaridi.
Akishe ukiwaambia wazee wote
Na haya, tena huko Maruto, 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 Maruto inakatwa. Beki mstaarabu cheza vizuri kabisa kwa beki. Alvin Kimani yuko vizuri kabisa 15 huyu. Kuta Titus So ama ukipenda Kali. Anaingia hatari huko. Msikilizaji.
Ukiona
Na watu tuseme si mbaya, si mbaya, si mbaya. Gavana, asante. Tukiona wapi? Angalia wachezaji, mashabiki uwanjani. Haya, mashabiki viti havikaliki, mchezaji anakwenda chini, atakuwa anafanyiwa zile kandanda za mganga ambazo kama watu na matumaini. Mchezaji yuko chini ana uchungu sana. Sijui kama ataipata matena ama atafanyaje.
wanaangalia mtu wapi, anagusa pale kwenye wingi ya kushoto sasa. Anagereza kwa kapteni pale, anagereza moja safi, inagereza inarudishwa nyuma kwa jezi nambari 4. Nambari 4 anaangalia vipi, wanapanga vizuri vizuri, wanakimumeji wakiwa wametulia. Haya, kwa Kimani anaangalia gusa wapi, kwa Robert anagusa kwa 14 mgongoni, katikati ya uwanja anapiga nzuri kule, lakini akataliwa. Wana Kimumenye
Hatari huko! Hawa ni Kimana mchezaji, hawa ni Kimana mchezaji, hawa ni Kimana mchezaji, hawa ni Kuresoi Kaskazini, Kuresoi Kaskazini.
anafanya
Anaitwa Roni mchezaji huyu, huyu anapiga
haya.
tuje nje. Yes.
Tuhakikishe kwamba tunatoka nje, tunaenda kwenye timu ya pili.
Yaani haya, mechi ya wanaume. Haya, tuwashangilie washindi wetu wa siku ya leo.
Haya kabisa kabisa,
Wanasema tuta tuta tuta.
ishara ya mikono sasa.
Tutoke uwanjani, tutoke uwanjani.
Wapi tuta mama
Asante, asante, asante.
kabisa
Nakwambia hii yote ni kwa hisani ya gavana wetu wa jimbo la Nakuru, Gavana Susan Kihika. Mambo yanakuwa mwecheche, mambo yanakuwa mazuri, wachezaji wanaume wanaingia uwanjani, inakuwa nzuri zaidi. Viatu tupu.
kabisa.
Haya, DJ Nyonga washaingia, tunangoja refari, tunasubiri refari aingie uwanjani.
Alafu kumbuka kwamba mwenzangu akuse.